Tamasha la Kizimkazi linakwenda sambamba na dhamira ya serikali ya kuongeza vivutio vya utalii kupitia matamasha mbalimbali ya utalii wa mikutano. Kwa lengo la kuongeza idadi ya watalii wanaoitembelea Zanzibar, serikali imeweka mikakati ya kuongeza vivutio vya utalii kwa kubuni matukio maalum ya kuwavutia watalii pamoja na kuimarisha vivutio vyetu vya asili vikiwemo mapango, fukwe za bahari na wanyama adimu wanaopatikana Zanzibar pekee. Vile vile nchi yetu imejaliwa kuwa na urithi wa utamaduni na majengo ya kale kama vile msikiti wa kale wa Kizimkazi. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanawavutia wageni kutoka maeneo mbalimbali duniani kuitembelea Zanzibar pamoja na amani na utulivu tulionao. Ni matumaini yangu kuwa miaka michache ijayo tamasha hili la Kizimkazi litakuwa na mchango mkubwa zaidi wa kuwavutia wageni mbalimbali hapa nchini. Natoa wito kwa uongozi wa mkoa na wilaya zake kulitumia tamasha hili pia kwa kutangaza na kubainisha fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo. Watangazieni wawekezaji fursa zilizopo katika ardhi mlionayo na kuwepo kwa fursa pana ya uwekezaji baharini ili rasilimali hizo ziweze kuleta tija zaidi na manufaa kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Natoa shukrani maalumu tena kwa mwanzilishi wa tamasha la Kizimkazi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujitoa kwake na kuhakikisha tamasha hili linazidi kupata mafanikio kila mwaka katika kuyafikia malengo ya kuasisiwa kwake.